Yake mpendwa. Yesu Kristo yupo kabisa, na leo Mungu anaweza kakujaza, na ukijazwa usiseme nilijazwa sijazwi tena. Kila upako una kazi yake, kila mafuta yana kazi yake. Na kuambia leo yako mafuta ambayo yanakuongezea madaraja, yanaongeza mafanikio yako, yanaongeza neema yako. Hivyo hatujazwi jazwi tu hovyo. Wale mitume walijazwa ili wakabiliane na vitisho vya Wayahudi, ndio wakafurika tena akina Petro. Na leo tunafurika, maana iko kazi ya Mungu mbele yetu, ipo kazi ya Mungu. 2026 iko kazi ya Mungu mbele yetu, iko kazi, iko kazi, iko kazi. Huwezi ukajazwa Roho Mtakatifu halafu gakaa tu. Walipojazwa mitume wagakaa, Mungu akasema sio mpango wangu mjazwe mkae. Ikabidi amtume Paulo aende kuwaburuta na kuwacharaza, ndio ikabidi wasambae. Wengine wakaenda Samaria, akina Filipo huko ndio walienda kuhubiri Injili, na kina Yohana na Petro kwenda kuwaombea watu wajae Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa hiyo ukipokea kipawa kinafanya kazi ya kusudi la Mungu. Unajazwa, unashindwa hata kumshuhudia mtu mmoja, unashindwa hata kuongea na rafiki yako. Roho Mtakatifu ni mafuta yanayobadilisha maisha ya watu, yanayobadilisha tabia za watu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kujazwa, ni muhimu kujazwa. Na mimi maombi yangu leo, Mungu akupake mafuta, Mungu akupake mafuta, Mungu akupake mafuta, Mungu akupake mafuta. Kutoka kwenye ibada hii leo uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine. Mungu abadilishe historia yako, aweke neema, aweke neema. Kama ulikuwa una vita, ulikuwa una misuguano, majaribu, Mungu aachilie mlango wa kutokea. Lakini kama ulikuwa na vita fulani, Mungu akupe ushindi. Hii ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kama kulikuwa na milango ilikuwa imefungwa, Mungu aifungue upate mlango ulio wazi. Kama kulikuwa na adui anayetisha mbele yako, Mungu ampige mbele yako. Mtu wa Mungu, songe mbele, maana Biblia inasema tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye atutiaye nguvu. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu, iko nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ikisimama na wewe utashinda, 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 utashinda. Mtu wa Mungu, utashinda, utashinda kabisa, utashinda. Oh, Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana kanisa. Amen.